Wa muda hawamtaki hata kumsikia, anasimamia sheria 50 huyo. Huyo mwite nani huyo? Ah, nani huyu, nani huyo?
Lui.
Huyu nani na Arajiga.
Arajiga.
Yule mwamba na vyeo kama vyote. Ana cheo cha CAF, ana cheo cha FIFA, ana beji ya ligi kuu Tanzania bara. Huyo mwamba ni hatari. Amenyooka hivi.
CNN, CNN Wamejadili goli la Simba.
Mitoto ya Mudi. Mitoto ya Mudi. Mitoto ya Mudi. Waambieni goli offside, waenda kaliangalie mara mbili mbili. Nimekwambia hivi, kama kungekwepa kuna VAR, ile goli ingekataa. Yaani ungeenda kuangalia pale ungesema offside na VAR ingezima hapo hapo. Goli gani lile kaka la kusifia?
Sio goli, sio goli bora.
Offside.
Goli la kiso bora.
Offside.
Ni offside.
Offside, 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 offside. Kwa hiyo tuwe tuna hivi wanashindwa kumjadili master mwenye pasi zake mjini, assist za kufa mtu, mwite Haaland, mwite Okelo, master.
Hivi
Unashindwa kumjadili mtu, unakwenda kusimama kabisa. Yaani unakaa kwanza, kuna kitu kimoja naomba kwenye hivi vyombo vya habari hivi, hasasa kwenye mambo ya uchambuzi chambuzi haya, kabla yule mchambuzi hajaingia kwenye sehemu husika, hajakaa kwenye mic, wampime amekunywa alcohol kiasi gani. Unaweza ukakuta kashakunywa kangala, kashalewa, anaingia kwenye mic, goli la offside anakwambia goli. Kwa hiyo itakuwa wanapokwenda kwenye vyombo vya habari, hata humu tunamhojiwa, kabla na nyinyi mnatembea na vipimo kabisa, unampima mshabiki huyu ana luko kiasi gani kichwani. Goli offside unasema goli, unalisifia kabisa, unakaa kabisa kwenye mic unasema goli, eti goli la dunia, goli dunia ipi kwanza? Hata ndege mwenyewe anakushangaa kaka.
Chama kaua tena jana, unajua. Simba 1-0, Chama anakwenda kunyavu kama kawaida yake. Chama huyo ambaye tumeambiwa bwana alikuwa na umri mkubwa na vitu vingine, Chama bungeni kaombewa uraia. Mbunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Shangazi, mwanachama na shabiki wa klabu ya Simba, amesema kwamba kama nchi imempa mtu uraia hawezi kucheza timu ya taifa. Kama mtu kapewa uraia dakika 2 kadi ya njano, huu ni muda wa kumpa uraia Chama, kwa sababu kwanza anaongea Kiswahili vizuri, lakini pili amekaa kwenye mpira wa Tanzania muda mrefu. Kwa ubora wa Chama na uzoefu wake, unafikiri ni sahihi tukimpa tu akawa naye Mzaramo wa Chanika?
Labda ngoja niulize kitu kimoja. Kwanza mbunge yule kaka alipomaliza tu kuongea, wabunge wenzao wangemkamata, angemsearch mfuko, unaweza kukuta na kadi ya watoto wa Mudi. Hivi ngoja kwanza. Ah, watoto hawa, unakumbuka kuna sakata moja lilitembea hapa kuhusiana na yule Masa yule aliyosema sio Mtanzania, yule wa kwetu sisi huyo.
Maro. Sukuma.
Watu tukapelekeshana ngoma likafika mbele TFF pale. TFF akawajibu watoto wa Mudi akasema Damaro ni Mtanzania, ni Msukuma, ametoka Misungwi. Watoto wa Mudi ndio kisa cha kutulia Damaro yule pale. Kwa hiyo Damaro ni Mtanzania, ni Msukuma kutoka Misungwi. Sasa huyu yupo Yanga. Kwa hiyo sasa yule wa jana bungeni sasa anataka ngoma iwe draw, mzani yani ubalance, kwamba huku tayari kuna mtu kashaidhinishwa tayari ni Mtanzania. Sasa na wao wanataka mpitishe Chama awe ili mzile mzani ufanyaje?
Chama anaweza kusalimia na Kiswahili.
Unasema?
Chama anaweza kusalimia na Kiswahili.
Sasa kama Msukuma kutoka Mwanza ni Misungwi hapo tulienda hadi kula miogo kwa nini asijue Kiswahili? No, nenda ukakutana na nani kama hajui kuongea Kiswahili. Kaka yule Msukuma huyo unasema nani? Unasema Bungeni.
Sio Chama Mzaramo wa Chanika.
Unasema ni mbunge.
Mbunge wa mbunge, lakini pia ni shabiki wa klabu ya Simba.
Ah, unaona sasa ushamaliza mwenyewe sasa.
Mbunge anaiombea nchi kwamba Chama anaongea Kiswahili, Chama na watoto wake wameishi hapa, Chama amefunga goli la dunia, Chama amecheza Yanga na Simba na Singida, Chama ameishi zaidi ya miaka 10 Tanzania. Hamuoni kama yeye ni lulu zaidi kuliko yule wa upande mwingine ambaye yeye dakika 2 rafu kadi ya njano na hawezi kucheza timu ya taifa?
Yaani Chama huyo huyo ambaye anamsifia kwanza kidunia kavunja rekodi goli la offside. Amefanya watu wanabweka mjini na kanpi goli la offside. Ndio maana nimekwambia watu hawajacheza hata mpira wa kombolela. Unajua kama hujacheza hata mpira wa magimbi lazima ushangilie lile goli. Kumbe watu tuliocheza mpira hata makaratasi, tukaja mpira wa ngozi, tunajua lile goli offside. Nenda kawashe VAR, rudia ile goli, mwambie hebu na kompyuta naomba unisaidie goli la Chama goli ama sio goli. VAR pale lazima kuandikie bwana no nani offside. Sasa huyo nani mbunge huyo, ni waombe wabunge wenzie. Bunge si bado inaendelea kule. We tuma hii clip, waambie wewe, waambie sasa kuanzia sasa hivi. Waambie hivi, rais wa heke wote Tanzania analiomba bunge lenu tukufu, huyo alomsifia Chama apewe uraia. Rais wa heke wote Tanzania anasema mumsachi huyo mbunge kwenye nani, kwenye hizo ngulu.